Young Africans wamepata kocha mzuri, ana uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika. Amekuwa kocha bora Burundi mara mbili, 2011, 2012 na hata 2008, 2009 pia alikuwa kocha bora. Na mpaka Barcelona wanakuamini, basi wameangalia CV yako na wamekukubali. So ni mwalimu mzuri, naamini tutaona mambo mengi mazuri kutoka kwake. Na mimi tutaona corner goals, tutaona counter goals, tutaona one touch goal. Ukiangalia pia tutaona intelligent football, na ni mwalimu ambaye ukiangalia kwa tactical lecture attacking corner kick yuko vizuri sana, na ukiangalia pia kufundisha pia direct score corner yuko vizuri, kufundisha cover the thrower yuko vizuri, na hata kwenye playing with confidence yuko vizuri sana. Anajua kukufundisha kucheza kwa confidence, ile playing with confidence yuko vizuri sana. Kufundisha tactical throw in yuko vizuri, na hata tunasema coaching during play yuko vizuri, half time yuko vizuri, kwenye pressing tactics yuko vizuri, blocking through pass yuko vizuri. Pia yuko vizuri kufundisha, kuna kitu tunasema hold it or pass it, read pressure, wakati gani kutoa pass, unaona? So tunasema hold it or pass it, read pressure. So hiyo yuko vizuri. Na pia ukiangalia yuko vizuri kwenye one touch box passing, kufundisha one touch box passing yuko vizuri. Pia yuko vizuri pia kwenye crossing from a free kick yuko vizuri, yuko vizuri kwenye coaching tactics technique yuko vizuri, kufundisha throw in pass yuko vizuri, kufundisha man to man midfield yuko vizuri, kufundisha midfield defending to start counter attack yuko vizuri, defense ya free kick, defense ya throw in yuko vizuri, blocking, kufundisha blocking crosses yuko vizuri, na hata tunasema kufundisha ile ground ball back pass yuko vizuri. Na ukiangalia pia, japo Yanga wana kocha mzuri wa magolkipa, lakini huyu mwalimu bado yuko vizuri kufundisha goalkeeper, kumpa maelekezo mazuri, kufanya ile, anajua pia kumwelekeza goalkeeper vipi kuwa tayari kufanya second save. Hapo pia yuko vizuri. So ndio maana nimekwambia ni mwalimu mzuri, ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri. Naamini atawapa mafanikio Young Africans.